Ni siku ya pili ya ziara ya muungano wa Azimio katika eneo la Nyanza. Ziara hii ni ya kuzifariji familia zilizopoteza wapendwa wao kufuatia ukatili wa polisi wakati wa maandamano. Muungano ulioongozwa na kinara Raila Odinga ulifika kanisani eneo la Nyando, kaunti ya Kisumu na kuendeleza kampeni zao dhidi ya ukatili wa polisi.
People are demonstrating all over the world. They're demonstrating in France. They're demonstrating in Israel. They're demonstrating in Australia. They've been demonstrating in Senegal. Yet in Kenya, somebody purposed to criminalize demonstrations. That is, demonstrators are going to destroy properties of other Kenyans. Demonstrations are going to destroy properties of other Kenyans. You ask yourself, what properties do you destroy in Nyalenda? What properties do you destroy in Kibera? These are basically excuses to kill Kenyans in cold blood. And he must say no.
Odinga alimsuta Rais William Ruto kwa kile anachodai ni ubaguzi wa makabila tofauti nchini.
Somebody goes and then prides himself, praises the policeman when he's talking in another part of the country, spewing political propaganda.
Kinara huyo wa Azimio pia alimjibu rais kuhusu matamshi yake ya hivi majuzi kuwa atampeleka Odinga nyumbani kwake Bondo.
And then you're obsessed with saying, oh, my next responsibility is to take Raila to Bondo. Raila knows how to get to Bondo. I don't need Ruto to take me to Bondo. But what is done is criminal. These people's hands are full of the blood of innocent Kenyans. Innocent Kenyans. And that is why we are all very emotional about this.
Kupitia kiongozi wa wengi bungeni Opiyo Wandayi, upinzani unadai kuwa watu waliouawa na polisi wakati wa maandamano ni zaidi ya 70.
It took a good part of last night compiling the list of those of our children who have been killed by the police from May up to now over the demonstrations. As we speak, the number that we have confirmed is 72. And we are going to be able to publish these names as early as tomorrow.
The Luo community has been unfairly targeted. Mheshimiwa Wandayi has said, we are burying 72 children. These are real people with real families. And then somebody has the audacity to come and say that we have gone to the mortuary and bought bodies to display. I have never seen this kind of insensitivity.
Wabunge wametakiwa waandae mswada wa kutokuwa na imani na Inspekta Jenerali wa polisi na uwasilishe.
Huyu mtu anaitwa Koome, lazima akome kuwa IG wa Kenya sababu hafai kuwa kwenye hiyo ofisi.
Rais ametakiwa kujitenga na matamshi ya Inspekta Jenerali Japhet Koome aliyedai kuwa upinzani ulikodi miili kutoka kwa vyumba vya kuhifadhi maiti au ajiuzulu.
Umeona mtu ambaye yeye anajiita kiongozi na watu wake wameuawa na wale wamewaua, anasema you have done a good job. Have you done that? Have you heard that?
Mr. Ruto does not own Kenya. It does not own Kenya. It does not own Kenya. And with Ruto, Kenya does not consist of only two tribes. Kenya consists of 46 tribes. Even those who did not vote for Kenya Kwanza are Kenyans.
Viongozi wa dini nao wametakiwa waeleze ni vipi hawajakemea matamshi ya Koome na ukatili wa polisi katika taarifa yao jana.
The church cannot just talk about 35 deaths without going to show the cause of the deaths. Because it's a fact that all those deaths have been caused by the police. That has to be said.
Why Ruto and his evil regime is rejoicing is because the church is in bed with them.
Wanashikilia kuwa kamwe hawatatishwa. Martin Opio, Runinga ya K24.